Mimi sio mgeni hapa, nilikuwa hapa mwezi wa 9 hapa bunge, nikatangaza nasimama kiti ya president wa Jamhuri wa Kenya, na nimerudi tena baada ya kuzunguka Kenya. Nilipokuwa hapa nilikuwa nimeenda county 36, baada ya pale nimeshaenda 42, na mimi nilitangaza rasmi 2 weeks ago. So mimi tayari leo niliomba ruksa juu hapa ni bunge na hapa ndio county 001. Nikataka nije hapa nitangaze cabinet nominee na running mate wangu, alafu baadaye kama wabunge mutabaki mukiyajadili, kuyapiga msasa, muone kama hili timu yangu inafaa kupewa uongozi. Tuko na timu inaitwa Broad Based na tuko na timu ya United Opposition, na mimi niko na timu yangu. Maana katika taifa kuna ile tunaita a country, kuna ile tunaita a nation, kuna ile tunaita the state na kuna ile inaitwa government. Sasa government ndiyo kikundi ambayo inaongoza the affairs of the state, sawa? So na nchi kuporomoka na kufaulu inategemea the government, the team that is running the state of the day, sawa? Kwa hivyo mimi leo nataka ndo nitangaze my cabinet nominee yenye nikishachukua watanisaidia kazi, hatubahatishi. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimekuja nataka kuwatangaza. Na juu hatuna meza, nafikiri nitaomba mtu anishikie hivi nikitangaza hiyo kakaratasi. At least si itakuwa poa. Nishikie. Jina langu ni Reverend Stephen Owoko. Nimeshatangaza hazima, nimezunguka Kenya 42 counties. Sasa hao ndio ile kikundi itakaonisaidia kufanya nini? Kufanya kazi wakati mtanipea nini? Uongozi. Sawa. Tuimbe national anthem au nisome tu? Nisome tu. Haya. Kila mmoja amechaguliwa kulingana na sababu maalum. Kwa majina mimi naitwa Reverend Stephen Owoko, na mimi ndio the proposed president, the incoming president and commander in chief of the Kenyan Defense Forces. Haya, my deputy president and nominee ambayo pia atakuwa deputy commander, the commander in chief and vice president anaitwa Jamila Muhammad. Huyo ndio running mate wangu. Ya pili ambayo atasimamia Interior and National Administration, usalama wa ndani na usalama wa majeshi na polisi na kadhalika, nimemtaja Dr. Boni Khalwale. Minister for Defense, Minister for Defense ambaye atapambana na Al-Shabaab kumaliza hii blockade yenye iko hapa Lamu, wale Garissa na majirani jirani ambayo sahihi mara wanaingia so hapa Kenya wanafukuza watu Lake Turkana, vijana wetu wanashikwa fishing pale, wengine wanatekwa. The one in charge of defense anaitwa Major General Retired Said Mohamed Farah. Cabinet nominee for Foreign Affairs and Diaspora anaitwa Dr. Julie Gichuru. Nafikiri hamjui kama ni daktari. Julie Gichuru. Aya ya tano, cabinet nominee of East Africa, Semi-Arid, African Union and Regional Cooperation anaitwa Dr. Roselyn Wanjiku Akombe.
Alikuwa one of the IEBC na a woman of integrity. Yeye ndiye atasimamia bara la Afrika, East Africa and Sahel region. National Treasury and Economical Planning, atakayesimamia fedha anaitwa Mr. Robert Shaw, ni mzungu wa Kenya, economist. A cabinet nominee wa Trade, Industry and Investment anaitwa Honorable Rahim Dawood, currently is the MP of Imenti. Ni Mhindi na ni mbunge kule Meru. Yeye ndiye atasimamia biashara na viwanda. Amechaguliwa because sasa viwanda zinaenda East, Uhindini, Asia, Vietnam. Sasa kwa kuwa ni mmoja wao, he will be able to make favorable trade agreement. Namba 8, waziri wa barabara, Public Work, Road and Transport, anaitwa Profesa Yoto Ochieng. Huyo mtu ndio alimaliza kile tunaitwa traffic jam London. Ni Mkenya. London hakuna jam na wana magari chungu mzima. Huyo ndiye atasimamia nini? Barabara zetu. Dr. Professor Yoto Ochieng. You can Google him. Siaya. Inasema as, okay, he is a system builder infrastructure. Ochieng will connect Kenya for growth and prosperity. Aya, ICT and digital economy ambayo sasa hii inashikiliwa na yule aliyekuwa gavana wa Kiambu, anaitwa Susan Mwongeli, kama mnamjua. Health, afya, maana katika ajenda yangu free medical health, anaitwa Dr. Oluga Ouma. Aliposimamia Metropolitan Nairobi for 7 months, hakuna mtoto alikufa hospitali ile inaitwa nini ile ya Nairobi inaitwa nini ile ya maternity. Na wakati wasongo walikuwa na kufaga saba wanawekwa kwa carton, if you can remember. 7 months there was no mortality death. Dr. Oluga. Labor and Social Protection and Human Development, anaitwa Dr. Ramji Bhimji Atellah. Sahihi yeye ndiye anasimamia Kenya Medical Practitioners and Poison Board. Hata juzi alipigwa tear gas akitetea, kama mnamjua. Number 12, Education, Science, Technology. Professor Joy Mwikali Musima is an educationist. Alicritique na akarota paper on CBC about the flaws and the implementation. Tungemsikiliza tungekuwa na shida ya CBC. Minister for Agriculture, Livestock, Fisheries, Professor Wilkista K. Nyaora Muturi. Minister for Sports, Culture, Arts, Youth and Women Affairs, Paul Tergat. Mnamjua Paul Tergat? Ndio. Minister for Tourism and Wildlife. Makao ya tourism itakuwa Nairobi na Mombasa. Kule itakuwa tu ni branch office. Wizara wa kilimo itakuwa Nakuru. Director of Fisheries atakuwa Kisumu and Sugar. Huyo mwenye anasimamia tourism anaitwa Saipei Ole Ntimama. Ni msichana wa aliyekuwa Ole Ntimama. She was former Miss Tourism Kenya. She holds a master's. Attorney General. Attorney General na mshauri wa serikali anaitwa Faith Odhiambo. She is the president of LSK kwa sasa hivi. Nimetaja 16, Wengine ine nimeacha kwa sababu hii. Jambo la kwanza, ninapitia CV ya wale nimeletewa wasimamie hizo. Nimebakiza mining and blue economy. We have 971 minerals in Kenya. 20% of world tuna is along this coast. Hiyo lazima tujue ni nani tutapatia asiwe anauza nini nchi. Sawa. Haya, mwingine ambayo sitamtaja leo ni Minister of Lands. Mnajua vile coast tuko na shida ya nini? Land. Huyo pia tutafute mtu ambao hatakuwa mwizi wa mashamba. So huyo nimemwacha kwanza. Haya, tuko na Minister wa Environment. Minister of Environment huyo pia nimemwacha, sitamtangaza leo kwa sababu environment is the next big thing. We destroy our environment, we have no future. Sasa na pia sababu ya pili, kuna wale wanaitwa United Opposition. They are going nowhere because walishindwa na Ruto, na Ruto anawajua in and out, so they cannot beat him. I'm the only one who is going to beat Ruto. Ndio sababu napanga serikali yangu mapema, and I'm not joking. Hanijui, he doesn't know my weakness and my strengths. Sasa nikimalizia, wakiamua kukuja, hii inaweza wapatia hizo wizara zingine. Ndio sababu nimeacha hizo. I can give, si ni watu nne, so nimeacha hizo nne, naweza patia moja moja. Wakiwa na akili waje mapema. So ndio sababu sasa, mwenye spika, ninataka nikuachie hii list, bibi, hiyo list yangu ukae nayo, mnaweza jadili, mnaweza kuwajua. Sasa na kwa kumalizia ni hivi, kwa kumalizia ni hivi, swali mbili. Ya kwanza ni hii, ya kwanza, ukiwa na bilioni 10, bilioni ngapi? 10, unataka kukabidhi timu watunze hii pesa, waifanyie biashara na we pesa hiyo upate bila kuiba. Utapatia Broad Based, utapatia United Opposition au utapatia hii timu ya Mapinduzi hii ya kwangu? Uamuzi ni wako. Way out. Swali la pili, wewe una mtoto ambaye ameenda university first year, mwingine yuko secondary, mwingine yuko primary na mwingine ndio kazaliwa, na umeambiwa na daktari that you have 6 months to live. So you want a team unaweza kabidhi mke wako wa take care of the future of your children when you are gone. Utapatia Broad Based, United Opposition, or you can hand them to team ya Reverend Stephen Owoko. The question is in your courts. Thank you, sir, Mr. Speaker. Thank you for your time. Hiyo ndio team ambayo itaongoza 2027.